Mtazamaji, tumetoka Ikulu sasa tumeelekea katikati mwa jiji la Nairobi. Kumekuwa na purukushani hapa na pale, baadhi ya waandamanaji wakionekana wakikimbia, kuonekana kwamba walikuwa wanaandamwa na maafisa wa usalama, lakini ndivyo hali ilivyo eneo la City Market. Bila shaka nitakuarifu kwa kifupi tu yaliyojiri katika Ikulu, lakini kwa sasa hivi unatazama picha za moja kwa moja kutoka mji wa, ama jiji hili la Nairobi, katikati mwa jiji, baadhi ya barabara. Kwa kifupi tu naona vitoa machozi pia vimeanza kurushwa, lakini kwa kifupi tu ni kwamba hatimaye sauti ya mwananchi imeweza kusikika kwa kuwa kutoka Ikulu wabunge waliokutana wakiongozwa na Rais William Ruto, wabunge wa UDA ambao ndio idadi kubwa katika bunge, wakiwa wanatazamiwa kwamba wangeipitisha mswada wa mwaka 2024 kama ulivyo, hatimaye wamejirudi nyuma na kuondoa baadhi ya vipengee ambavyo vilikuwa vimezua tetesi kwa mwananchi, bidhaa kadhaa zikiondolewa ushuru ambao ulikuwa umependekezwa kuongezwa. Kwa mfano, ushuru ambao ulikuwa uongezwe kwenye mkate sasa umeondolewa. Ushuru ambao unafahamika kama eco tax ambao ulikuwa utozwe bidhaa ambazo zingepandisha bei ya bidhaa kama vile magurudumu ya pikipiki, magurudumu ya baiskeli, magurudumu hata ya viti vya magurudumu vinavyotumiwa na wenzetu ambao wanaishi na ulemavu. Ushuru huo ungeongezwa, basi bidhaa zile zingeongezeka zaidi. Bidhaa zinazotengezwa na plastiki ama zimeunganishwa pia na vitu vya plastiki, pia ushuru ule umeweza kuondolewa ndani ya eco tax ambao ulikuwa ni wa kutaka kuweza kulinda mazingira. Ushuru ambao ulikuwa uongezwe pia bidhaa kama vile diaper, manepi, karatasi za hedhi pia zilikuwa zingeongeza bidhaa hizo gharama yake kuongezeka, na kwamba serikali kwa sasa hivi imetangaza kwamba bidhaa hizo zimeondolewa. Pia ushuru ambao ulikuwa utozwe masuala ya kutumia simu za mkononi kuweza kutekeleza huduma tofauti za fedha na kadhalika, pia ushuru ule utasalia kama ulivyo, asilimia 15. Pendekezo lilikuwa ushuru uongezwe hadi asilimia 20, na kutokana na tetesi za wananchi basi kauli ambazo wananchi walizua zimeweza kusikilizwa na serikali. Nitakuarifu mengi zaidi, lakini pengine nipate hisia za moja kwa moja. Wanja, nianze na wewe kwa kifupi tu.
Asante sana. Well, mimi kwangu ambapo nimetazama hiyo ripoti nimeona kama tu ni populism na kufanya vitimbi na vituko ili kueleza mambo ya juujuu, the issues za juujuu, lakini bado mambo makubwa ambayo yanaathiri Wakenya bado yapo. Kwa mfano, hiyo mambo ya kusema kwamba wanatoa tax kwa mkate, hiyo sio kitu ambayo, that was a proposal. Si ati ni kwamba tax iko saizi, ni ile wangepanga kufanya hii mwaka financial year ikianza in July.
Naam.
Kwa hivyo hata kabla watueleze hii finance bill ambayo wanaileta ambayo itakuwa into effect in July, bado Wakenya wako na shida kwa ile finance bill ilipitishwa. Kwa mfano, hata wakisema eTIMS haitakuwa, Wakenya wako watakuwa wakitishwa eTIMS in July, bado wa saizi farmers wa avocado na macadamia, umejua vile imeshuka bei, bado wanaendelea kuteswa.
Haswa wakulima.
Vitu mingi zimekuwa zikiendelea kwa hii nchi. Kwa mfano, vile mabiashara inafungwa kila wakati. Kuna proposal kwa hii finance bill kwamba KRA ako na ruhusa ya kuaccess benki yako Nimrod wakati wowote. KRA has been exempted from the constraints of the Data Protection Act. Mkenya yote ako na haki ya privacy. Na tumekuwa tukiona kwamba KRA amekuwa mkali siku hizi, wako mpaka na paralegal karibu wapige wanabiashara huko downtown wakiwaambia bidhaa zao si mzuri. Kwa hivyo mi naona bado wa vijana bado mambo ni mengi tu.
Kwa hivyo unaona bado kuna mengine mengi ambayo yanazingatiwa.
Hii ilikuwa tu populism. Vijana ambao wanafanya kazi ya internet kwa nyumba wanaambiwa watalipa excise duty on the internet, bado hiyo haijatajwa, na pia mambo mingi ambayo tutawaambia ukinipa nafasi tena.
Naam. Tutakuja tena. Tunakwenda mapumzikoni kidogo. Naarifiwa tuendelee. Ken, maoni yako?
Maoni yangu kwamba kama dada yangu alivyosema, huu ni mchezo wa kisaikolojia. Umejua tuna serikali ambayo imebobea katika nyanja ya saikolojia ya mwananchi. Kwanza wanasema tulete ule ushuru wa mkate, sababu Wakenya wanapenda mkate. Tukitoa taifa litapumua, mkate wetu uko sawa. Kisha wanasema tulete ule ushuru wa magari na watoe. Sasa haya ambayo wanasema wametoa, watakayofanya ni makuu na makubwa kuliko yale ambayo wametoa. Jambo kubwa ambalo lina wakera wa Kenya sio hata huu mfumo wa ushuru. Wakenya wanataka wakitozwa shilingi moja, hiyo shilingi moja iwajibike. Wakitozwa milioni 1 iwajibike. Iwapo taifa la Kenya halingekuwa na ufisadi na serikali kutekeleza majukumu yake bila ubaguzi, bila wizi, Wakenya hawangekuwa na shida ya kuchangia ushuru wa aina yoyote. Tumeona ujumbe kutoka Ikulu wakasema sasa wataenda kuajiri walimu wa shule za serikali sekondari ya awali, junior secondary, 40,000
Ili hali wamewaacha wakaandamana muda mrefu sana.
Wameacha wakaandamana muda mrefu. Tunapoongea hivi sasa, tume ya huduma za walimu imewaandikia barua za kuwasimamisha kazi, ikijua kwamba haina mamlaka ya kisheria ya kuwafuta watu ambao wameshiriki mgomo halali. Serikali hii haijatueleza bajeti ya mwaka jana, pesa walizotengea taasisi muhimu ni ngapi ilitumika. Tunatarajia kwamba tukuwe na balance, tukuwe na pesa ambazo hazikutumika. Tumeona kwamba katika elimu ya bure ya msingi na ya shule za sekondari walifadhili nusu ya bajeti, 50% ya fedha za elimu ya bure. Watueleze hii 50%, asilimia 50 iko wapi kutokea mwaka jana? Tuliambiwa katika taifa lote barabara zetu zitaundwa kwa bajeti iliyopitishwa mwaka jana. Kuna barabara katika jimbo la Kakamega kutoka Lurambi kwenda Ingotse kufika Chebuyusi ambayo haijaundwa tangu mwaka wa 1967, haijaundwa.
Ken, naomba nikuzuie kidogo.